Viongozi wa ligi kuu nchini Mathare United wamepata pigo baada ya kupigwa kichapo cha mabao 4-1 na klabu ya Sofapaka. Sofapaka ilifunga mabao matatu kabla ya kipindi cha mapumziko na kuonyesha nia ya kushinda mechi hiyo kwa mapema. Kwenye kipindi cha pili, mchezaji Kevin Kimani aliwapa vijana wa Francis Kimanzi Mathare United bao la kufutia machozi katika dakika ya 71 kabla ya Umaru Kasumba kufunga lake la pili na la nne kwa timu ya Sofapaka.
If you concede 4 goals, that means you have to really build the confidence again back, try to bring back the composure and still keep your game and think about also the next fixture, which is an away fixture. So it's quite a lot that has to be done between now and the weekend match.
Yeah, why not? We have been training well, and the goals have been flying in the training. So we knew we'll get goals.